فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, ikiwa namdai mtu na hakuwa na uwezo wa kunilipa, nikachukua kitu ama kuzuia kitu cha thamani kuliko pesa ninazomdai, nini hukumu yake? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, haijuzu kuchukua kitu kwake bila ridha yake na kikawa kina thamani kuliko pesa ambazo unamdai. Ikiwa yeye mwenyewe kakupa kitu hicho ukizuie kama ni rahani, iwe ni dhamana ya pesa zako ambazo unamdai, hapana neno hata kikiwa kina thamani zaidi kuliko ya pesa ambazo unamdai, kwa sababu wewe unakizuia kama ni dhamana ya pesa ambazo unamdai. Inakuwa ni rehani mpaka atapokulipa, unamrudishia mwenyewe kitu chake. Na vile vile ikumbukwe kwamba katika rahani hatakiwi mwenye kuzuia rahani aitumie rahani ile. Kwa mfano, kakupa baiskeli yake, hutakiwi uitumie, vinginevyo itakuwa wewe umechukua zaidi kuliko haki yako, na kwa hiyo itakuwa ni riba. Pale ambapo atakurudishia pesa zako ukamrudishia baiskeli yake, wewe utakuwa umeitumia baiskeli, itakuwa umepata pesa zako kamili na umepata vile vile manufaa ya kutumia ile baiskeli. Hiyo inakuwa ni riba. Kwa hivyo rehani kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, farihanum maqbuda, yani iliyoshikwa kama ni dhamana, sio inayotumika. Kwa hivyo mtu asitumie rahani, rahani aiweke kama ni dhamana ya pesa ambazo kamkopesha mwenziwe, atakapomrudishia anamrudishia kitu chake. Na ikiwa kashindwa kabisa kulipa, hana uwezo kabisa, naam, huyu ambaye kamkopesha anayo haki ya kudai hicho kitu chake alichokizuia kama ni dhamana na rehani kiuzwe, na kitauzwa kwa njia ya mahakama, au ikiwa hapana mahakama, watu ambao yani wewe na wewe ulimkopesha mtamridhia awe ndio hakim, au mtawaridhia wawe ndio mahakim wa kuuzieni hicho kitu kwa bei yake, halafu tena anapewa anayedai pesa zake, kinachobaki arudishiwe mwenyewe yule ambaye amekopeshwa. Hiyo ndio hukumu ya rehani. Wallahu aalam.